Kweli kiongozi wangu, acha nikushukuru tu kwa sababu nilikuwa naogopa sana sana kufanya jambo hili, lakini ninachoshukuru baada ya kulifanya, kiukweli nimeona matunda yake. Saizi ofisini naona bosi ananiamini, imekuwa kama vile ambavyo ilikuwa mwanzo. Saizi kiasi cha fedha anaweza kuniachia na nikakitunza. Lakini kama utakumbuka, baada ya kumaliza lile jambo, kuna jambo nilihitaji kukushirikisha, ukanikatisha.
Bwana Ndele,
Naam kiongozi wangu.
wenye imani huwa wanasaidiwa, lakini msaada mkubwa hutokana na imani yako. Nikupongeze kwa kuwa na imani, lakini leo nitakusaidia jambo lako la pili. Kwani changamoto ni nini?
Kiukweli ndoa yangu imekuwa ya moto sana, kiasi cha kwamba ule muda wa kurudi nyumbani unapofika, mimi sifurahii tena kurudi nyumbani. Ni ndoa ambayo haina amani, na hiyo yote inatokana na mke wangu. Mke wangu toka ameanza kushiriki kanisa la kule mtaani kwetu, kuna nabii mmoja, toka ameanza kushiriki kwenye lile kanisa, kiukweli kiongozi wangu, mambo yote yakaanzia hapo kubadilika. Kiukweli mke wangu amekuwa mfilisi. Mke wangu ni mtu ambaye anachangia sana kunirudisha nyuma kimaendeleo. Hata vile vichache ambavyo navitafuta kwa ajili ya maendeleo yetu, amekuwa akivichukua na kuvipeleka kwa huyo nabii wake. Nilikuwa naomba ikikupendeza nisaidie kiongozi wangu.
Ndele, na ulikuwa unaangamia kwa kukosa maarifa. Kama nilivyokuambia awali, siku ya kwanza ulipokuja, nilivutiwa na ukarimu wako na ustaarabu wako. Nikapenda kukusaidia. Kwa hiyo hata hili pia nitakusaidia. Mke wako amefungwa. Na mke wako amefungwa kwenye kifungo ambacho hata yeye hajui kama amefungwa. Namaanisha kwamba mke wako anaendeshwa na majini ya kidini.
Majini?
Huwezi ukanielewa. Huwezi ukanielewa. Lakini mimi nitakusaidia, Ndele. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ulimwenguni, watu kwa macho ambao sio ya kawaida pia hawawezi wakaviona. Hivyo basi, nitakupatia dawa. Hii dawa utaenda nyumbani kwako usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili, siku ambayo mke wako anajiandaa kwenda kanisani. Dawa hiyo utaiweka juu ya Biblia. Asubuhi kabla hajaamka, kila kitu kitakuwa sawa. Hivyo basi, nakupatia dawa hii. Hakikisha kwamba mke wako asiione. Ndio maana nimekwambia kwamba usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili, mke wako akiwa amelala, hii hapa utaiweka juu ya Biblia. Na asubuhi kabla mke wako hajaamka utaitoa. Hakikisha awe hajaiona. Unajua nini? Sisi watu weusi tumedanganywa sana na Mungu wa kununua. Sasa kupitia wewe nataka nikuonyeshe Mungu wa kweli.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele ya watu.
Karibu mwanangu.
Asante mamdogo.
Unaendeleaje?
Salama za siku nyingi.
Nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mkwe ya jambo huko?
Ajambo, ba mdogo naye anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, kasafiri kidogo. Karibu.
Asante mama.
Mwanangu, sio kawaida yako muda mrefu hujanitembelea.
Ni kweli mama mdogo. Si unajua tena majukumu. Mimi ndo mtu ambaye nategemewa sana pale kanisani kwa ajili ya huduma. Nabii anapokuwa ametoka, basi mimi ndo nasimamia kila kitu. Kwa hiyo nakuwa busy sana, ndo maana nashindwa kutembelea mara kwa mara. Lakini leo nimekuja.
Haya. Karibu, niletee mapya ya mjini.
Kiukweli hakuna hata mapya huko mjini. Tumejikita tu na huduma za kuwahudumia watu.
Haya, karibu.
Asante. Mama mdogo, mimi nina changamoto. Kiukweli, mama mdogo, mimi kilichonileta hapa, nimekuja kupumzika kwa sababu ndoa yangu inanisumbua sana mama. Yaani kiukweli sipati amani nikiwa pale nyumbani. Angalau nikikaa huko hata wiki mbili, wiki tatu, pengine naweza labda nikawa sawa.
Mwanangu, changamoto ya ndoa ndio utoke ndani ya nyumba yako? Hapana. Changamoto za ndoa zinatatuliwa humo humo ndani. Ndoa, hata mimi na baba yako mdogo, usione tunaishi hivi mpaka tumefikia hapa. Tumekuta watu wazima sasa. Changamoto zinakuwepo ni nyingi, lakini inabidi uvumilivu.
Mama,
Mwanangu, nikuombe, punguza hasira, rudi kwako. Punguza hasira, rudi kwako. Changamoto za ndoa zitatatuliwa mle mle, utabadilisha mfumo.
Mama, nishavumilia sana. Yaani nimeshakaa mimi kujua tatizo ni nini, changamoto ni nini, lakini nabii hanielewi. Mama, mimi
Mwanangu,
kiukweli nahitaji kukaa kupumzika. Mimi sitasumbua mtu yoyote, ila nahitaji kupumzika, nahitaji kichwa changu kutulia. Ndio maana mama nimekuja hapa.
hapana mwanangu, ndoa, maana neno ndoa utatatua pale ulipo, sio kuondoka. Mwanangu, naomba nikuulize swali moja. Ulishawahi muomba mmeo kama naomba nirudi nyumbani?
Mama mdogo, mimi nabii nimeshamuomba talaka, lakini hajali kuhusu hilo. Mama mdogo, mimi nimevumilia sana. Hivi mimi ni binadamu gani anaweza kuvumilia haya yote kwa miaka yote hiyo?
Mwanangu, jaribu tena kumuomba kurudi nyumbani. Ukiona bado habadiliki, badili mfumo wa maisha yako kwenye ndoa yako, uone kama hatabadilika.
Sawa mama, lakini mimi nitabaki hapa mpaka nitakapokuwa sawa kurudi.
Hapo hapana mwanangu. Yaani hapa siwezi kuweka hata siku hii moja. Rudi kwako, yaani huwezi hata kulala. Rudi katengeneze. Ukibaki hapo unaharibu, katengeneze.
Sawa mama, lakini nitaondoka jioni.
Sawa mwanangu. Ngoja nikakupikie chakula.
Asante mama.
Bwana Yesu asifiwe. Epi.
Amina. Karibu sana dada Jeni.
Asante, nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia, lakini umenishangaza, maana sio kawaida yako kabisa kuja kunitembelea. Kwa kidogo nimeshtuka.
Hapana, unajua nini Epi, sisi ni washirika wa kanisa moja, Hivyo mimi kuja nyumbani kwako isiyo inakupa surprise. Hapana, kwa sababu ni wajibu wetu kutembeleana. Mimi kujua hali yako, wewe kujua hali yangu. Sijakuona kanisani ni muda kidogo, kama wiki 2 hivi. Nikajua labda unaumwa, una shida gani mpendwa?
Kusema ukweli mimi ni mzima wa afya, sema tu majukumu ya hapa na pale, si unajua tena changamoto za kifamilia, ukiongezea tena mambo ya ndoa ko ndio hivyo, na ndio maana sikuonekana.
Hepi, changamoto zinakufanya umsahau Mungu kweli? Mimi ninachokiamini, kama una changamoto, sehemu za kulilia ni kanisani, sehemu ya kwenda kupiga magoti kulia kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya familia ni kanisani. Changamoto inakufanya ulie peke yako hapa kweli Hepi? Au kuna lingine?
Hapana, unachokisema dada Jeni ni sahihi, lakini kuna kitu kidogo kidogo hapa, naomba tupeane elimu kidogo. Unajua pale kanisani tunasali watu wengi na kila mmoja pale kanisani ana namna anavyoishi na hali yake ya kiuchumi, na ukiangalia sisi wengine hali zetu kidogo, hata kuvaa nguo za gharama kama nyie hivyo, nguo za 50,000 laki, ni changamoto kidogo. Ningependa mtufundishe na sisi kidogo ni namna gani tunaweza kupata kipato ili tuweze na sisi kuvaa hata nguo za 50,000 kama nyie.
Unataka uniambie kwamba hicho ndio kinakufanya usije ibadani, si ndio? Nataka nikwambie kitu kimoja mpendwa. Pesa ni kitu ambacho Mungu ndo anatoa, na Biblia inasema dhahabu, mali zote zinapatikana kwake. Hivyo hupaswi kuhuzunika sana au kujifananisha na mtu fulani. Alafu kwa watu tuliookoka ni dhambi epi. Naona kabisa kuna vitu umeanza kuvijenga kwenye moyo wako. Mpendwa, Biblia haisemi hivyo. Mungu anagawa riziki na kila mtu kwa wakati wake. Kwa alivyompa yule, na wewe atakupa kwa wakati wako. Alafu masuala ya pesa, Mungu ndo anajua ampe nani kwa wakati huu. Usitake kulazimisha. Wewe cha muhimu ni kupiga magoti mbele za Mungu, ni kumlilia Mungu, lakini wewe sio mtu wa kujifananisha na watu wengine au mtu wa kukaa kusema kwamba kwa nini mimi sipo hivi. Unakosea. Neno la Mungu alipo hivyo mpendwa. Hata ukisoma maandiko hayaruhusu kabisa. Cha muhimu ni kumwambia Mungu, nifungulie milango, Mungu mfungulie mume wangu, na sisi tupate baraka. Kuna watu kwenye Biblia tuko tofauti. Leo hii wewe unalalamika kwamba una maisha magumu. Hivi ushawahi kumfikiria kilema ambaye hana mikono wala miguu? Ushawahi kuwaza kitu kama hicho kwamba anaishije? Lakini wewe una mikono, una miguu na ni mzima kabisa, na hauna ugonjwa wote wa kwamba unakusababisha wewe ukashindwa kufanya kazi. Ambacho unatakiwa kufanya kwa wakati huu ni kuingia madhabahuni pa Mungu, kupiga magoti na kulia kwa ajili ya hicho. Sio wakati wa kulalamika, sio wakati wa kuhuzunika, kwa sababu watu tuliookoka tunaamini kwa Mungu yote yanawezekana.
Ni sawa dada Jeni unachokisema, lakini ningependa kuuliza kwamba hivi Unapoenda kupiga magoti pale madhabahuni na kuomba ndo pesa zinashuka kutoka mbinguni, au ni kufanya kazi ili upate pesa?
Hapana Epi, inatakiwa uombe kisha ufanye kazi. Mungu atakuonekania katika kazi yako, utapata pesa.
Ni sawa dada Jeni unachokisema kwamba tufanye kazi tupate pesa. Hapo kidogo naanza kukuelewa, lakini sijajua ni kazi gani unayoizungumzia au ni kazi kama anayoifanya mume wangu Bantu. Maana naona muda mwingine ni anakesha usiku kucha akiomba mpaka naisigi sometime ananipigia makelele. Na sioni faida yoyote. Sioni mwanga, na anaenda huko anarudi bila kitu. Na vipi kuhusu sasa sisi wengine ambao hatuna kazi?
Sijakuelewa Epi. Hauna kazi?
Ndiyo, sina kazi. Huyo muombaji mwenyewe unayemzungumzia wewe ndo aliyenizuia mimi kufanya kazi. Tumekaa tukitegemea maombi yake hayo ndo yataleta pesa, lakini mpaka sasa hamna kitu.
Anakuzuia kufanya kazi? Yaani mimi naona hili swala kama haliko sawa. Kama ungeniruhusu ningejaribu kuongea naye. Kwa nini asikuruhusu kufanya kazi? Au nitamshirikisha na mama Nabii, tutajaribu kuliongea hili. Ninachokiamini ni kwamba wanawake pale kanisani tuna mambo mengi, tuna michango, tuna nini, kuna kumtegemeza mchungaji. Kwa hiyo kuhusu hilo la kukuzuia kufanya kazi, tutajaribu kuongea na Bantu. Mimi naamini ni mtu mwelewa sana, atakuruhusu tu.
Sasa katika point umeongea ni hiyo ya mwisho. Hapo kidogo afadhali, maana kwa maisha ya sasa bila kazi hamna kitu, maisha yanakuwa magumu sana.
Hepi, wiki hii tuna semina ya kina mama. Kwa hiyo usijaribu kukosa, na inawahusu sana nyie ambao mpo kwenye ndoa. Naamini Mungu ataenda kuwaonyesha mambo makubwa sana. Naamini katika hilo. Manabii amesema usikose. Sawa?
Amina, amina sana dada Jeni. Ningesubiri japo kidogo niandae andae hapo chakula afu utaondoka.
Hapana Epi, naondoka, sio wewe tu, kuna watu wengine naenda kuwatembelea. Ubarikiwe sana.
Amina, karibu sana.
Asante, Mungu akutie nguvu.
Boniface, kama majaribu mimi nimeyashindwa, nimeamua kuweka kalamu yangu chini. Naomba talaka yangu.
Mke wangu, Ibilisi bado anakutawala. Tambua wewe ni mke wangu wa ndoa, kufa na kuzikana. Unaombaje talaka mke wangu?
Kama ningekuwa mke wako wa ndoa, basi ungenipa haki yangu ya ndoa. Siwezi kuishi kwenye ndoa ambayo sipati haki yangu. Kwa nini nyuma ulikuwa unanipatia? Kwa nini sasa hivi unashindwa? Kwa mimi hapa nitakuwa naishi kama nani? Kama mtumishi?
Nisikilize. Ni kweli unataka talaka?
Ndio, nataka talaka.
Evaluna, ni kweli unataka talaka?
Boni, naomba talaka, nimechoka.
Subiri.
Mke wangu, mboga iko wapi?
Mboga? Hakuna mboga wala chumvi. Kwa hiyo hapo kula tu ugali, maji ndo yapo. Kwa hiyo ukishakula huo ugali, nitakupa na maji utashushia. Na utakula huo ugali mpaka mwili unukie unga. Hivi mume wangu, tutaishi maisha haya mpaka lini? Maisha yamekuwa magumu, maisha hayaeleweki. Eti mchungaji. Hivi umeona rafiki yako? Umeona rafiki yako Boni?
Yeye ana maisha mazuri. Ana waumini wengi kanisani. Lakini hata waumini wenyewe kanisani hamna. Una tatizo gani mume wangu? Una shida gani? Mungu ndiye mwabudu wewe, sina bwana na mwabudu huyo huyo. Sasa unafeli wapi? Mimi nishachosha na maisha. Yaani maisha yenyewe yamekuwa magumu. Nilikuwa mweusi lakini sasa hivi nimezidi kuwa mweusi. Kula tu kwa shida. Jamani, mimi nimechoka. Nimechoka na maisha kwa kweli.
Yasinta mke wangu, ninamwabudu Mungu wa kweli. Na Biblia inasema kila jambo na majira yake. Inawezekana majira yangu bado nasubiri majira yangu. Wakati wa Bwana ni wakati sahihi.
Wakati sahihi. Wakati sahihi gani? Hapo penyewe tunadaiwa kodi. Kama hao Mungu yupo wakati sahihi, hiyo kodi singepatikana. Kula tu changamoto.
Neli mwanangu.
Niambie baba.
Unajua pale kanisani jinsi ninavyoheshimika. Kwa hiyo basi hata wewe nataka uadapt tabia yangu. Sitaki ufanye vitu vya tofauti. Ukifanya vitu vya tofauti utakuwa unanichafua babako. Bila shaka nafikiri unajua uvumi unaoendelea pale kanisani.
Ndio, naujua. Sio kuhusu mama Nabii.
Bila shaka. Kwa hiyo basi nahitaji pale kanisani uwe mfano wa kuigwa. Sitaki na wewe ujumuike katika hayo makundi. Bila shaka unanielewa.
Ndio baba, nimekuelewa. Lakini pia kuhusu uvumi unaoendelea pale kanisani, hata mimi pia nimesikia. Hata hao watu wanaoongea hayo maneno ni vijana wadogo wadogo tu kama mimi, tena wa rika langu. Na hata sijui wanavyoongea hayo maneno yanakuwa na maana gani. Lakini baba, nitajitahidi kuongea nao kadri ya uwezo wangu.
Sawa. Nitafurahi kama utafanya hivyo ulivyonena. Inatakiwa tulisafishe kanisa letu kama hivyo ulivyonena, kwa sababu kanisa linachafuliwa sana. Sasa inabidi tupambane tuweze kulisafisha kanisa ili mradi liende kwenye mpangilio ulionyooka. Tunachafuka sana mwanangu.
Mke wangu, Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Kila jambo na wakati wake. Huwezi kufahamu hujui wapi Nabii Boniface ametoka. Na hubiri Injili masokoni, stendi, nakatishwa tamaa, nadharauliwa, nabezwa, nachekwa mimi. Namwamini Mungu ninayemwabudu. Mungu si kiziwi, si kiziwi. Hata ninaamini kabisa Nabii Boniface alianza na zero. Pale amefika, naamini kabisa Mungu amempeleka. Ndio maana nimesema nasubiria wakati wa Bwana ndio wakati sahihi, mke wangu. Si kwamba napenda maisha haya, si kwamba napenda kula ugali namna hii. Nikisoma Biblia kuna watu wamepita kwenye magumu, wakina Ayubu, wakina Daniel, wakina Meshaki, Shadrach na Abednego, wakina Paulo, wakina Yusufu. Ninaamini Mungu iko siku ataniinua. Ndiyo mke wangu.
Abednego alikuwepo huko, hapa ni Tanzania. Ninachohitaji ni hela. Unanielewa baba? Ninachohitaji ni hela.
Na alafu nikikutazama naona kuna vitu vya tofauti sana pale kanisani. Kuna vijana wanaanza kukunyemelea nyemelea pale kanisani. Hiyo tabia sitaitaka. Ujue mimi ni mpole sana kwa kuniona, lakini nikigeuza upande wangu wa pili ni mtu mmoja mbaya sana. Tena ni mbaya na tisha. Sio kama nakutisha mwanangu, ila nakwambia ule uhalisia wangu. Sitataka hata siku moja unaingia ndani mwangu ukiwa mjamzito. Nataka uniheshimishe.
Nataka siku moja tu, yani watu wajue Mzee Makoti. Mzee Makoti. Narudia, Mzee Makoti. Kuna sherehe pale nyumbani kwake kupitia wewe. Sijui unanielewa?
Ndio baba, nakuelewa.
Fanya hivyo.
Sawa, nimekuelewa.
Kanitie mama yako huko ndani.
Chi, mi naomba kuna jambo moja unikubalie. Naomba nimpe talaka huyu mwanamke. Tunakoelekea mi sitaki kabisa kurudi kule nilikotoka. Na naona usalama wangu ni kumpa talaka.
Unasemaje wewe? Sikiliza nikwambie kitu. Hicho unachokifikiria naomba usahau. Yaani usije ukawaza hata siku moja kumpa talaka yule mwanamke. Kitendo cha kumpa talaka yule ni sawa umenipa mimi talaka. Sasa acha kufikiria hayo mawazo. Labda tu nikwambie kitu. Furaha yangu mimi ni kuona yule mwanamke anateseka.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitoa nuru mbele ya watu, lakini gizani niko peke. Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitoa nuru mbele ya watu, lakini.